Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ni washukuru kwa kujibainisha kama marafiki wa Kardinali Rugambwa. Mmejibainisha kama marafiki wa mtu maarufu. Kama mnavyojua, Kardinali Rugambwa alizaliwa mwaka 1912. Baada ya malezi akawa padre kule Bukoba. Baadaye akateuliwa kuwa askofu wa jimbo dogo, askofu wa kwanza Mwafrika katika nchi hii alikuwa ni Kardinali Rugambwa. Alipewa jimbo la Rutabo, ambalo lilikuwa jimbo dogo likiwa na parokia 6. Kwa nini parokia 6? Maana yake kwa kuwa ni mara ya kwanza Mwafrika anakabidhiwa kuliongoza kanisa, walikuwa na mashaka kwamba alinge nawiri, lakini alifanya kazi kwa bidii sana, hata lile jimbo likasitawi kwa upande wa mito, kwa upande wa huduma, na huduma ni kama vile afya na elimu, na pia ikapata mapadre. Baadaye walipoona kwamba ameweza, yalipozinduliwa majimbo, basi alihamishiwa baada ya muda sio mrefu kuliongoza jimbo la Bukoba. Jimbo la Bukoba ni kati ya majimbo ya kwanza kuzinduliwa hapa Tanzania. Majimbo ya kwanza kutoka yaliyokuwa maeneo ya misioni yalizinduliwa hapa Tanzania tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, na jimbo la Bukoba lilikuwa kati ya yale ya kwanza. Sambamba na kulihudumia jimbo la Bukoba, baadaye alipojiuzulu askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye alikuwa ni Edgar Maranta, Baba Mtakatifu alimteua na kumhamisha Kardinali Rugambwa, akampa hadhi ya kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Ameingia Dar es Salaam na ameanza kuliongoza jimbo la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1969. Nadhani mtashangaa mkisikia kwamba alipoanza kuliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam ilikuwa na takriban parokia 7, karibu ni kama kule Rutabo alikoanzia. Kwa nini parokia 7? Kwa sababu Dar es Salaam wakati ule ilikuwa zaidi ni himaya ya Wazaramo, na kwa minajili hiyo wengi walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo amerithi maeneo ambayo yalikuwa ni ya Waislamu. Hakuwa na mapadri wengi. Mapadri wengi waliohudumia parokia zake walikuwa ni Wakapuchini. Amefanya nao kazi, lakini akajitahidi pia kupata mapadri kutoka majimbo mbalimbali yakiwemo jimbo la Bukoba na jimbo la Moshi. Hao walikuja kusaidia uinjilishaji hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tunamkumbuka kwa mambo mengi, lakini nitapenda nigusie matatu. La kwanza, aliongeza idadi ya parokia. La pili, alizindua kile ambacho leo tunakitambua kama hospitali ya Kardinali Rugambwa.
Ya tatu, alizindua na kujenga seminari ya Visiga ambayo leo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa haya na mengine mengi tunamshukuru na tunampongeza. Tunapenda sasa sisi ambao tunafuata nyayo zake kuyaenzi, kuyaendeleza na kuyaimarisha. Tunapenda pia kuonyesha ubunifu ambao utatufanya nasi tukifuata nyayo zake tuendelee kutoa mchango mwafaka kwa kanisa na taifa la Tanzania. Niombe niishie hapo kusudi ninyi na nanyi ndugu zangu niwape fursa ya kuchangia. Karibuni.
Kwa jina naitwa Jenerali Rafael Muhuga. Kwa sasa ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Pio Toangoma. Na nashukuru Mungu kwamba katika maisha yangu nilipata bahati ya kumfahamu hayati Laurian Rugambwa. Nikiwa wakati huo niko sekondari, nilipata nafasi ya kutumikia misa zake mbili, lakini pia nilishiriki mazishi yake kule mkoani Kagera. Namshukuru Mungu kwa hayo. Asante.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Gaspar Philemon Ngido, ni makamu mwenyekiti halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Agustino Ukonga. Sasa hivi na karibia miaka 9 tangu nimeshika hii nafasi. Mimi naweza kumsema hayati Mwadhama Laurian Rugambwa kwa ni mtu tofauti. Sisi tulipokuwa wadogo miaka yetu tulikuwa tunafurahi sana kumuona jinsi alivyokuwa akitembea na lile vazi lake refu, na ilitufanya tutamani sana kuwa mapadri. Na nashukuru nilipata bahati hata ya kutumikia misa yake moja kipindi fulani alikuja kutoa kipaimara pale Ukonga, na baadaye ikaja ikaanzishwa hospitali ya Rugambwa. Wakati huo ilikuwa sisi kupata huduma lazima tuje huku mitaa ya Airwing ndio ilikuwa unaweza kupata huduma, lakini ile ilikuwa ni huduma ya pekee. Kwanza hata wakazi wa pale walikuwa wanafurahia kuona wale manesi wazungu pale wanatuhudumia. Kwa wastani ilikuwa ni hospitali iliyokuwa na upendo sana na haikuwa complicated kama hospitali zingine ambazo tumezoea kuziona. Baada ya hapo basi wito ukabadilika kadri tulivyokuwa, tukaingia kwenye wito wa ndoa na maisha ya jamii. Lakini basi katika mzunguko wa maisha nikajikuta tena nimeingia kwenye network ya kumjua zaidi huyu hayati Mwadhama Laurian Rugambwa, ambaye kimsingi tangu tumeanza hili zoezi la kumfanya atambulike, nimeshiriki katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na huyu baba. Kwa ni baba wa kipekee kama nilivyokuwa nasema, alikuwa na mvuto wa kipekee, alikuwa anakufanya utamani kuwa Mkristu, na kwa kweli nafikiri ndio maana watu wengi wa Dar es Salaam kama ulivyoeleza, kumbe alianza kwa parokia chache, baadaye zilikuwa nafikiri wengi walikuwa labda kama sisi, kadri walivyokuwa wanamuona walikuwa wanatamani kuingia katika utume wa kumtumikia Mungu, na nafikiri ndio chachu iliyofanya mpaka sasa hivi kanisa la Tanzania limekuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Agripina Kanani, shirika la Mtakatifu Yesu wa Mtoto Yesu. Nafanya kazi katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga kama mhasibu wa hospitali. Mimi nimekuja kumfahamu au kumjua Baba Kardinali Rugambwa kipindi amefariki dunia kwa tarehe 8 mwezi wa 12 1997, ndipo niliweka nadhiri zangu za kwanza.
katika Mother House ya Nyegando Kashozi. Sasa kipindi kile tukiwa masista wadogo, siku yake kesho yake wanatuambia kwamba amefariki. Kwa kweli tulikuwa na huzuni, ingawa tulikuwa tumfahamu. Kwa hiyo hiyo picha inanipa nikisikia kwamba yani katika kumtangaza au nakumbuka ni siku yangu ya nadhiri zangu za kwanza, nasikia kwamba kuvutiwa hata katika kutaka kumjua zaidi, kitu hicho kinanipa picha kwamba hiyo ilikuwa siku yangu ya kufunga nadhiri. Lakini katika maisha yake au katika matendo yake ambayo ya kumtukuza Mungu, tumefurahia sana hata kufanya kazi katika hospitali ambayo yeye alianzisha. Nia yake ilikuwa ni kuhudumia jamii, kuhudumia jamii katika afya. Basi tunamwomba Mungu katika shughuli hii ambayo na sisi tumekabidhiwa tuweze kufanya kazi kama alivyofanya, ile mwendelezo wa nia yake usikomee pale, tuendelee kutangaza katika matendo yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Anna Mtalemwa, ni one of the friends of Cardinal Rugambwa. Mimi nilianza kumpenda Cardinal Rugambwa tangu nikiwa mtoto, kutokana na kuwasikia marehemu wazazi wangu walikuwa wanamzungumzia, na kwa sababu sisi pia tumetokea Bukoba na tunaishi karibu na Rubya, parokia ya Rubya. Kwa hiyo kuna wakati tulivyoenda likizo, ndio wazazi wakawa wanasema hapa ndio alisomea na nini, na ikawa bahati siku hiyo nilikuwa bado mdogo, lakini alikuwa pale Bukoba. Yaani hiyo siku nilimwangalia kama vile sijui nimeona nini eh? Yaani nilimuona nikawa nasema yani ni mtu mzuri, ni mrefu, lakini sikuweza kuongea naye, lakini nilimpenda from siku ya kwanza nimemuona. Na nilivyozidi kukua niliendelea kumsikia, mwisho nikasikia yuko hapa Dar es Salaam, na kama Mtanzania najivunia, nilikuwa najivunia na Kardinali Rugambwa kwamba ni askofu wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo la Dar es Salaam, na kwamba ni kardinali wa kwanza Mwafrika kuteuliwa na Papa. Kwa hiyo kwa mimi hicho kitu nilikuwa na yani na muenzi na kumadmire sana Kardinali Rugambwa, na nilikuwa ni siku moja nilikutana naye St. Peters baada ya misa, na nikasema kwamba lazima niwe na uthubutu wa kwenda kumsalimia. Kwa hiyo nilikwenda na niliushuhudia unyenyekevu wake, jinsi alinikumbatia, nikamsalimia, akaniuliza majina, umetokea wapi. Kusema kweli, hiyo siku nilifurahi sana sana sana. Kwa hiyo nasema ninauenzi unyenyekevu wake na pia kazi zake alizozifanya. Kama nilivyokuwa nafuatilia historia yake kwamba pia yeye kwa niaba ya maaskofu alianzisha seminari kuu ya Segerea ambayo tunaona kwamba ndio wanajito, yani tunapata mapadri na nini hicho, na wale masista wadogo pia nilivyofuatilia nikajua, na hiyo hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Kwa hiyo Sister Sara nilivyokutana na Sister Sara akaniongelea kuhusu kuwa friends wa Kardinali Rugambwa siku sita. Ndio maana nimekuwa friends wa Kardinali Rugambwa, nampenda na nitamwenzi, na napenda hii shughuli tulioanza kwamba kumjua, yani tutangaze ili Kardinali Rugambwa watu wamjue, wamwenzi, wamheshimu, wamthamini, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na ninamwombea apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na friends na wanahabari, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha wote kuwa hapa tulipo na tunaposhuhudia uzinduzi wa kampeni hii maalum. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mimi niseme tu kwamba Mungu amenipa bahati ya kumfahamu pengine kwa karibu hayati Mwadhama Kardinali Rugambwa tangu nilipofika Kwanza utume mwaka 2016 katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Nilipofika nikaanza kufuatilia kwa karibu maisha yake yeye kama mwanzilishi wa hospitali, kuona alifanya nini, alikuwa anapenda nini. Nikagundua kwamba ni mtu wa muhimu sana na maarufu, na hakuna namna ambavyo utaacha kumzungumzia Mwadhama au ni Kardinali Rugambwa unapozungumzia kanisa au historia ya kanisa la Tanzania. Na hivyo ikanipa picha kwamba huyu ni mtu mkubwa, alifanya mengi na alifanya mengi katika mazingira magumu wakati ule, pengine tofauti na sasa. Kwa hiyo ndipo sasa wazo la kuwaza kwamba hivi tunaweza kufanya nini kwa ajili ya kumwenzi Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa, ndipo wazo likaanza, kawashirikisha Washamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, akasema wazo ni zuri, na wakati huo huo Baba Askofu Mkuu ukawa unahama kutoka jimbo la Mwanza unakuja jimbo la Dar es Salaam. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kumpa heshima inayostahili Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa, na kwa namna ya pekee kwa kuzindua maadhimisho ya kila mwaka ambapo mwaka 2021 tulifanya uzinduzi mkubwa katika viwanja vya hospitali ya Kardinali Rugambwa. Watu walikuja wengi na mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tangu pale tulipozindua maadhimisho yale kwa heshima, pale pale tukatafutana wale ambao tulionekana kuwa wakereketu na tukajiita Friends of Kardinali Rugambwa. Na tangu hapo tumekuwa tukiwaza tufanye nini ili huyu rafiki yetu aweze kufahamika kwa vizazi vyote. Ni wazi vijana pengine na watoto ambao wana umri mdogo inawezekana wasimfahamu. Kwa hiyo tumekuja sasa na kampeni hii ya maalum ya kuwafanya jamii ya wanajimbo la Dar es Salaam, jamii ya Watanzania na pengine jamii ya watu nje ya Tanzania wamfahamu huyu hayati Kardinali Rugambwa, namna ambavyo amekuwa mchango wa kanisa la Afrika. Na kwa baadhi ya speech ambayo nimebahatika kusikia, alikuwa mara zote akiongelea anaongelea Afrika, hakuwa anataja Tanzania kama Tanzania peke yake. Kwa hiyo ni kwa kutumia vyombo vya habari hivi, najua friends wako wengi ambao najua watajitokeza kuendelea kuungana nasi katika kuhakikisha kwamba kampeni hii inaendelea kushamiri, watu tunamfahamu na zaidi kumwenzi, sio tu kumfahamu ila kuenzi yale mema ambayo aliyafanya, na sisi kwa nafasi zetu tuweze kuendelea kuyafanya na kuyaimarisha. Kwa hivyo naendelea kushukuru kwa siku hii muhimu ambayo tulisubiri sana kwa hamu, ili baada ya uzinduzi huu basi tuweze kuendelea kutoa mafundisho mbalimbali juu ya Kardinali Rugambwa na hivyo kuendelea kumwenzi na kumwombea. Asanteni na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kila mmoja amepata fursa ya kuchangia. Je, kuna maswali?
Kwa hiyo mtu ambaye atahuru kuwa sehemu ya Friends of Kardinali Rugambwa, naomba tuwasiliane kwa namba 0752 81 04 63. Lakini pia kwa atakayeiwa pengine kuchangia huduma za kuendelea kumwenzi hayati Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa, anaweza pia kuchangia katika mfuko wa Kardinali Rugambwa Fund, akaunti namba 0011151 45 98 501, jina Kardinali Rugambwa Fund.
Anaweza pia akachangia katika lipa namba mtandao wa Vodacom M-Pesa namba 55 39 104, 55 39 104. Asanteni.
Asante. Basi mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni nyote mliojitokeza kwa tukio hili linalomhusu na linalowahusu marafiki wa Kardinali Rugambwa. Ninaomba tuendelee kushikamana na kutafuta marafiki zaidi, na pamoja na kushikamana tumuombee kusudi Mungu amjalie pumziko la milele, na tuthubutu pia kumuomba atuombee kwa Mungu sisi tulioko bado safarini, tunaobeba utume wa kanisa. Na watakieni wingi wa neema na baraka.
Asante.
Asante. Mchana mwema.
Asante.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Mama wa Mkombozi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante.